Boniface Kikumbi Mwanza Mpango almaarufu King Kiki, mwanamuziki mkubwa aliyejizorea umaarufu kote barani Afrika. Alikuwa mtunzi na mwimbaji stadi wa mashairi ya mapenzi na mengineyo, akitumia lugha ya Kiswahili na Kilingala. King Kiki, Mtanzania mwenye asili ya Kongo, aliyezaliwa Januari mosi mwaka 1947 katika jiji la Lubumbashi, mji wa pili kwa ukubwa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo. Akiwa bado kijana mdogo wa miaka 6, akaanza shughuli za muziki katika vikundi mbalimbali huko Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo. Alitumikia pia bendi kadhaa nchini Kongo, lakini kote alikopita hakupata mafanikio hadi pale alipoingia kwa mara ya kwanza hapa nchini. Kwa nyakati tofauti, King Kiki amewahi kuitumikia pia Orchestra Safari Sound OSS ikitumia mtindo wa masantula ngoma ya mpwita. Ijumaa ya Novemba 16, King Kiki Kikumbi Mwanza Mpango ameaga dunia. Kifo cha gwiji huyu kimeacha huzuni kubwa, akiwemo Nguza Viking aliyefanya kazi kwa karibu na marehemu King Kiki.
Nilikuja na Orchestre Maki ambao watu wengi wanaita Maquis, lakini ni Maki. Ndio kama hivyo. Mwaka ilikuwa ni Dar es Salaam, nimeingia tarehe 16 April mwaka 72. Nakumbuka ilikuwa tarehe 7 April 72. Nakumbuka.
Sawa, umefanya kazi kwa karibu na marehemu King Kiki. Hebu kwanza tufahamishe majina yake halisi unayoyafahamu.
Marehemu anaitwa Kikumbi Boniface. Au ile maarufu yake ni King Kiki, lakini yeye anaitwa Boniface.
Kama ambavyo wengi wanamfahamu, alikuwa ni mtu wa aina gani?
Ni mtu mcheshi, ni mtu msikivu, ni mtu mwenye heshima, ni mtu mwenye mapendo, mcha Mungu. Ne. Ninavyomfahamu Kiki ni mtu mwema kwangu. Kwa sababu yeye ndio alinipokea. Unajua mimi nimemkuta Maquis yule. Kwa 78 mwishoni, 79 tuseme. No, 69. Yeye alimpokea Maquis. Na akaanza kunielekeza yeye kwa sababu mpiga besi wao alikuwa amepata, dada yake alikuwa amepata ajali. Sasa alikuwa anampiga besi, lakini yeye alikuwa na idea ya kupiga besi. Akaanza kunielekeza elekeza kidogo. Nitamkumbuka daima kwa sababu ni mtu amenielekeza mambo mengi kikazi. Alimpokea Maquis. Nimemkuta Maquis yeye, ndio.
Miongoni mwa nyimbo zilizompatia umaarufu labda ikiwemo na wimbo gani, kama unaweza ukawakumbusha watazamaji wetu hivi sasa?
Kwa hapa au kule?
Kwa hapa Tanzania.
Tanzania. Kwa hapa Tanzania alikuwa na nyimbo nyingi, lakini nyimbo ilianza kumpa umaarufu ni Msimamo wa Nyerere, alafu Safari yetu Mbeya tulifurahi sana, wakazi wote Mbeya walitushangilia, sikukuu ya wakulima saba saba. Ile ilikuwa maarufu kwake ndio.
Huu wimbo alitunga nani?
Alitunga Kiki mwenyewe ndio. Ndio.
Na waimbaji safu zao zilikuwa nani na nani, na washiriki kwa ujumla, na wewe ulikuwa ukipiga chombo gani?
Mimi nipiga gitaa ya uongozi, gitaa ya solo. Waimbaji walikuwa ni marehemu Kabea Badu, yeye mwenyewe marehemu Kiki, marehemu Adios, yani marehemu Odax. Nafikiri wote wale walimba pale wote wamefariki. Lakini wote hao walimba wote kwa pamoja.
Wimbo huu wa Safari Yetu Mbeya sasa kwa safu ya waimbaji ndio imemalizika.
Imemalizika. Sio kwa safu ya waimbaji tu, kwa bendi nzima hivi nabaki peke yangu hivi unavyoniona. Kwa watu wote mbale wale nitoka nao Kongo, na wale tulirecruit hapa wote, mimi nimebaki peke yangu.
Kwa faida ya mtazamaji wetu, historia ya Maquis, waliingia hapa nchini mwaka gani?
Maquis kama vile nakwambia, tuliingia hapa tarehe 7 April 72. Sisi ndio tumeingia boda ya nani ya Kigoma. Lakini kwa Dar es Salaam hapa tuliingia tarehe 16 April kwa sababu tulikuwa napiga Kigoma, tukapiga Tabora, tukapiga Dodoma, afu Dodoma tukashoot moja kwa moja mpaka Dar es Salaam. Tukaenda Mikumi Tours kwa marehemu Batenga.
Joseph Kikumbi, mtoto wa marehemu King Kiki, anaeleza yale yaliyomsibu marehemu King Kiki.
Baba alifariki kwa mida ya saa 7 na dakika 10 na mimi nilikuwa naye chumbani wakati mzee anafariki. Alianza kubadilika ghafla tu. Baada ya hapo nikaja kuona macho yanabadilika, so nikashikwa na wasiwasi kidogo, nikamwita kijana ambaye anamsaidia baba, then tukaona kwamba hii kitu sio mbaya, sio nzuri. Kwa hiyo nikajaribu kuangalia, kumpima hapa namna hii, nikaona mapigo ya moyo yamekata kabisa. Kwa hiyo nilichofanya ni kumchukua kumpeleka Muhimbili, then Muhimbili tukakabidhi kwa madokta, nao ndio wakaona mzee hatuko naye tena.
Sawa, tunafahamu sote mzee alikuwa akiugua kwa muda mrefu. Unaweza kwa saba alikuwa anasumbuliwa na nini hasa?
Mzee mara mwisho, sitaki kuongelea mbali alitokea mara ya kwanza, lakini mara ya mwisho ambayo tulipata sisi kutoka kwa madaktari kwamba alidevelop na kansa ya tezi dume, then tezi dume ikaja ikazaa tena kansa ya ini. So tuligundua baada kuona kwamba dalili fulani hivi kwamba macho yanabadilika rangi ya njano na nini, tulikuwa na hii kitu haiko sawa. Kwa hiyo majibu tuliopewa kwamba ni kansa ilikuwa imesambaa kwenye ini na ile tezi dume imekuwa katika hai nini, yeah.
Marehemu King Kiki anatajika pakubwa kuwa ndiye aliyekuwa mwalimu wa wanamuziki wengi wenye asili ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Alikuwa ni mwalimu wa muziki kwa sababu kuna wanamuziki wengi sana hapa nyumbani wamepita katika mikono yake. Kuna wanamuziki wengi kabla hajafika hapa nyumbani akiwa kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia walipita katika mikono yake. Lakini kuna jambo moja ambalo baadhi ya mashabiki hawafahamu ni kwamba King Kiki amewahi kufanya kazi na mwanamuziki gwiji barani Afrika katika miondoko ya rumba anaitwa Dr. Nico Kasanda. Unapotaja jina Dr. Nico Kasanda kwa ile heshima kubwa katika masuala ya muziki kule Kongo, ni zaidi ya Luambo Luanzo Makiadi katika muziki huu wa rumba, hasa katika kucharaza gitaa lile la solo.
Miongoni mwa nyimbo zilizompatia umaarufu ni Msimamo wa Nyerere na Safari Yetu Mbeya, akiwa na bendi ya Maquis Original.
Safari yetu Mbeya tulifurahi sana, wakazi wote Mbeya walitushangilia, sikukuu ya wakulima Sabasaba.